Hatimaye amefika mwamba huyu hapa, tumemsubiri kwa muda mrefu sana. Aubin Kramo, ladies and gentlemen, he's here, finally he's here, he's back. Msiompenda kaja, master huyu hapa, we are happy, we Simba fan, we are happy, we hoping much from him. He's a good talented player and we know them, we know him. He's going to be one of the best players in our country. He's going to assist our club to reach our objective. So we play for him so that we can reach our target better. Say something to fans.
Simba fan, see you on the pitch soon. Thank you.
We love you. We love you, Aubin. We love you.
Mshambuliaji wa Simba Sports Club aliyekuwa majeruhi Aubin Kramo amerejea nchini akitokea Ivory Coast na fasta akapanda boti kwenda kuongeza mzuka kikosini mjini Unguja, Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo alikuwa miongoni mwa watu walioshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, huku Singida wakichukua kamba 2-0 kutoka kwa mnyama, mabao ya Simba akifungwa na Willy Essomba Onana, lakini pia na Luis Jose Miquissone. Mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya hadhi ya robo finali, mechi ambayo wekundu wa Msimbazi walionyesha ukubwa wao dhidi ya Singida Fountain Gate kwa mara nyingine. Wakati huo Aubin Kramo alikuwa juu jukwaani akitazama wana Simba wanavyokipiga. Kramo aliyekuwa Ivory Coast alikwenda kufanyiwa upasuaji wa goti, alitua jana alfajiri na jioni yake alienda Zanzibar huku akiweka bayana yupo fiti na kilichobaki ni kupiga kazi baada ya kushindwa kuitumikia timu hiyo tangu asajiliwe kutoka ASEC Mimosas. Hata hivyo, daktari wa Simba Edwin Kagambo alisema anasubiri kumwona nyota huyo kabla ya kutoa taarifa rasmi. Akizungumza baada ya kurejea, Kramo alisema ameimarika kiafya licha ya uwepo wa maumivu madogo na uzito kuongezeka kutokana na kutokufanya mazoezi muda mrefu kwa sababu ya matibabu, lakini kwa sasa yuko fiti na wakati wowote baada ya kufanyiwa vipimo na check up na daktari wa Simba Sports Club ambaye ndiye atapitisha kwamba mwamba sasa yupo fiti kufanya mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club ili kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Huu ulikuwa ni mmoja ya watu ambao wanasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Simba, wakimuona mwamba akirejea tena Tanzania, wakimuona mwamba akirejea kikosini ili kuja kuongeza nguvu zaidi.